Kufa kwa njaa kuliko kufa kwa kula sumu. Ni afadhali ufe kwa njaa kuliko kula chakula chenye sumu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi, ni afadhali kufa kwa njaa kuliko kula chakula chenye nini? Chenye sumu. Ni afadhali ukae nyumbani kwako uangalie mechi ya Simba na Yanga kuliko kwenda kusikiliza mafundisho potofu yanayokupotosha. Hii ni Dominika ya 24 ya kawaida katika mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii neno la Mungu linatufundisha kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni Masia. Neno Masia, mwana wa Mungu, kwa Yesu yanamaanisha kwamba ni yule atakayeutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Kristo maana yake Masia. Masia maana yake yule anayeutoa uhai wake kwa ajili ya maisha ya wengine. Wapendwa katika Kristo, na sisi pia tunaalikwa kujitoa kwa dhati kabisa katika kumuishi Yesu Kristo, kumtangaza Yesu Kristo katika maisha yetu, hasa katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwa matendo zaidi kuliko maneno. Pendwa katika Kristo, somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 5 hadi ya 9a linaelezea Agano la Kale, Mungu alivyoanza kuwaalika Waisraeli wabadilike. Tunapata mfano wa mtumishi wa Mungu anayeteseka. Mtumishi wa Mungu huyo anayeteseka ni mwaminifu na mtiifu kwa Mungu. Licha ya kukubali upinzani na mateso, mtumishi wa Mungu anatumainia ukombozi wa Mwenyezi Mungu na kubaki imara katika imani yake. Pendwa katika Kristo, tunaposoma somo la Injili, Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 aya 27 hadi 35, tunamwona Yesu akiwa na wanafunzi wake njiani kutoka Kaisari. Anauliza wanafunzi wake, hivi watu mitaani huko wanasema kwamba mimi ni nani? Sema wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya, wengine wewe ni mmojawapo wa manabii, wewe si mtumishi wa Mungu. Sema sawa. Na nyinyi mitume mnasema mimi ni nani? Petro akasimama akasema wewe ndiye Kristo. Lakini katika Injili ya Mathayo wameandika kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mathayo ametumia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini hapa Marko ameandika kwamba wewe ndiwe Kristo. Pendwa katika Kristo, ni kwa mara ya kwanza sasa hapa Petro ametoa jibu ambalo Yesu Kristo alikuwa ameulizwa na Herode katika sura ya 6 mstari wa 14 hadi 16. Sasa hapa Petro amejibu kwamba huyu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu yangu katika Kristo, ukisikia neno Kristo, Kristo maana yake nini? Kristo maana yake Masia. Masia maana yake nini? Maana yake yeye anayeutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Anakubali yeye afe, anatoa maisha yake ili wengine wapate kuweza kuishi. Kwa hivyo Petro alimtambua Yesu Kristo katika maisha yake kwamba Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Masia. Yaani yeye atakayetoa uhai wake kwa ajili ya kuwakomboa wengine. Pendwa katika Kristo, na wewe pia unaulizwa siku ya leo, wewe kwako Yesu ni nani? Wewe kwako Yesu ni nani? Ni sawa, inawezekana sisi wote tupo wa Kristo. Sawa, sisi wote tupo wa Kristo. Lakini jibu la kwamba wewe kwako Yesu ni nani limetofautiana. Limetofautiana. Kwa wengine Yesu ndiye Masia, kwa wengine Yesu siyo Masia. Mfano hapa Mwansekwa, siku ya leo hii Jumapili, kuna watu wameenda shambani. Uongo kweli?
Kuna watu wameenda wapi? Shambani. Kwa hiyo kama ameenda shambani, ameacha kuja kusali kwa Mungu, maana yake yeye kwake Yesu sio Kristo. Yeye kwake mwokozi wake ni nani? Ni shamba. Leo hii kuna wengine badala ya kuja kanisanini ameenda kwenye biashara. Badala ya kuja kwa Kristo, kuja kwa Masia, kuja kwa Mwokozi kumuomba, ameamua kwenda kwenye biashara, si ndio? Maana kwake yeye anategemea biashara ndiyo mkombozi wake, si ndio? Lakini leo hii pia kuna wengine badala ya kuja kanisani kusali ameenda kwenye zinaa. Amefanya appointment na watu wake huko, ameenda kwenye zinaa. Maana yake kwake yeye muokozi wa maisha yake ni nani? Ni zinaa. Umenipata? Lakini sisi wote ni Wakristo. Sisi wote ni Wakristo. Lakini kuwa Mkristo haina maana kwamba wewe unamkiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Sasa hizi kuna wengine wameona wanaumuuma mafua nini, wanaendesha, basi wameamua moja kwa moja wameenda kwa mganga sasa hizi. Yaani sisi tunasali hapa, wao wapo kwa mganga wa kienyeji. Kwa hivyo wanaamini kwamba mganga wa kienyeji ndiyo muokozi wa maisha yao, si ndio? Nataka niseme kwamba sio kila Mkristo anamtambua kwamba Yesu ndiye Kristo, Mungu na Mwokozi wa maisha yake. Tuko pamoja katika hilo? Sio kila Mkristo anatambua hilo, hapana. Kila mmoja, pengine wengine ni Wakristo kwa jina, lakini wanatambua kwamba Mwokozi wa maisha yao ni kitu kingine tofauti na Yesu Kristo. Petro amemkiri kwamba Yesu ndiye Kristo, Mungu na Mwokozi wa maisha yake. Tunapaswa kuiishi imani yetu kwa vitendo. Tunaalikwa sisi sote tuiishi imani yetu kwa vitendo. Yaani mtu akikuuliza wewe, anapokuona tuko mitaani hapa, asipate shida ya kwanza kuuliza hivi wewe Mwakatobe, wewe Mwakatobe, hivi wewe ni Mkristo? Asikuulize Mwakatobe wewe ni Mkristo, aone tu matendo yako. Akishaona matendo yako wewe unasali, unawapenda watu, una imani thabiti, ajue kwamba huyu ni nani? Ni Mkristo. Ndugu yangu katika Kristo, tunapoona katika mstari wa 31 Yesu sasa anaanza kuwafafanulia wale mitume. Nasoma Marko 8:31. Anasema kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana katika mateso mengi. Anawaambia mitume kwamba mimi nitakufa, nitapatikana katika mateso mengi. Lakini wale wafuasi wa Yesu hawapo tayari kulipokea neno hili. Basi wanadhani kwamba labda pengine Yesu amekosea kufikiria, hili neno linawakwaza. Wanamuita pembeni, wanaanza kumuonya. Petro anamuita pembeni Yesu, anaanza kumuonya. Anasema, Yesu, bwana mdogo, sikiliza, hautakufa, hautakufa, hawatakuua. Sisi dunia tunaifahamu hii. Nafahamu Petro alikuwa ni mzee tayari, si ndio? Sisi dunia tunaifahamu. Yesu alikuwa na miaka 30 au 27. Yesu akasema, Petro, wewe ni shetani, rudi nyuma kwa wenzako. Wewe shetani, rudi nyuma, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali unawaza ya binadamu. Alimwita shetani akiwa na maana kwamba shetani ni nani? Shetani ni kipingamizi. Shetani ni yule anayepinga mambo, anapinga mambo ya Mungu yasitendeke. Huyo ndio shetani. Shetani ni nani? Shetani ni mshawishi. Pale Yesu anasema, toka, rudi nyuma shetani wewe. Akiwa na maana wewe Petro, ulichokiongea ni cha kishetani. Huu mshawishi. Utawashawishi wenzako vibaya. Kaa nyuma, utawashawishi wenzako vibaya. Katika desturi za Wayahudi, aliyekuwa anatangulia mbele ni mwalimu. Mwalimu anakaa wapi? Mbele. Wanafunzi wanakaa wapi? Nyuma. Wanatembea barabarani, wanatembea. Anawaambia, wanangu, mimi nitateswa, nitakataliwa na wakuu wa makuhani, watanisulubisha kifo. Wako nyuma. Petro akatoka kule nyuma kwa wenzake, akaenda mbele ya Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema katika jamii ya Kiyahudi aliyekuwa anakaa mbele ni mwalimu. Wanafunzi wanakaa wapi? Nyuma, wanapokuwa wanatembea. Kwa hiyo Yesu anaongoza msafara, wanafunzi wanakaa nyuma. Sasa Petro akatoka kule nyuma kwa wenzake, akaenda mbele. Akaanza kumkemea Yesu kwamba hautakamatwa. Yesu akamwambia, wewe unachosema sio cha kweli. Huo ni ushetani. Wewe umshawishi. Unataka kuwashawishi wenzako vibaya. Rudi nyuma. Kwa hiyo alisema shetani alikuwa na maana kwamba Petro anaweza akawa kishawishi kibaya kwa wenzake, akawavunja moyo, wakaamua kufanya vitu tofauti. Katika aya ya 32, aya ya 33, nasema kama anasema, rudi nyuma yangu wewe u shetani. Jina shetani linadokeza kwamba Petro ni mshawishi, si mshawishi kwa Yesu, bali Petro ni mshawishi kwa wenzake wale, atawashawishi vibaya. Mpendwa katika Kristo, tunapaswa kuonesha imani yetu kwa vitendo. Kama kweli sisi tunamkiri Yesu Kristo kwamba ndiye, tukisema kama tunakiri kwamba Kristo Yesu Kristo ndiye Mungu na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu ndiye Masihi, tunapaswa kwa kweli kuendelea kumtangaza kwa Yesu ndiye Masihi kwa matendo yetu. Tutangaze imani yetu kwa matendo. Katika miaka hii ya leo, changamoto iliyopo siku hizi si hasa katika eti kutangaza kwamba Yesu ni Mungu, Mungu ana nafsi tatu, amri za Mungu ni hii, hii usiabudu Mungu mwingine na kadhalika. Hapana, sio hivyo. Watu wengi wanafahamu. Changamoto kuu iliyopo siku ya leo katekista ni kuwafundisha watu hawa kuweza kuiishi imani yao kwa vitendo. Ni kumkiri kwamba Yesu ni Kristo kwa vitendo. Ni kumkiri kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni Masihi kwa vitendo. Tumkiri kwa vitendo. Tutamkiri kwa namna gani? Kwa vitendo. Kivipi? Pale tutakapokuwa tunaishi vizuri huko mitaani na nyumbani kwetu huko, tunakuwa ni watu wa sala, watu wa kusoma neno la Mungu. Tunasoma Biblia kila siku. Unasali asubuhi, unasali mchana, unasali jioni. Kabla ya kula chakula unasali. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua muda mwingine tuongee ukweli, sisi wa Kristo muda mwingine tuna imani ya uongo. Imani ya uongo. Kuna siku nilikuwa nasafiri natoka Uganda narudi Tanzania. Nikapita maeneo fulani pale, sijui pale ni kama sikosea Korogwe sehemu fulani au karibu na Same. Ilikuwa ni saa 7 mchana, tukashuka kwenye gari kwenda kula chakula. Nikashangaa Muislamu mmoja ameshuka kwenye gari, amechukua mkeka wake ule, ametandika pembeni, anasujudu, anafanya sajada, anasali sala yake ya saa ngapi? Ya saa 7, si ndio? Nikasema huyu kweli, huyu ni Muislamu wa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Sikuhitaji kusema eti wewe ni Muislamu. Wewe si unaona? Si ameweka mkeka pale, si anasujudu? Jibu si unalo wazi, si ndio? Haya, Wakristo wengine pale kasema sisi imani yetu ni kwa vitendo. Sawa. Wale Wakristo wakaenda wakanunua maandazi yao hotelini, wamenunua maandazi, wamenunua mishikaki, wamenunua vitu mbalimbali. Wakristo wamenunua vitu mbalimbali, wakaanza kula mle kwenye gari vitu vyao bila hata kusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawakufanya hivyo, hawakufanya. Haya, hapo nani ana imani thabiti? Yule Muislamu ambaye amemkiri Mungu wake, sijui Muhammad wake, kwa kuweka mkeka na kwa kusujudu pale, na wewe Mkristo ambaye umenunua maandazi sijui mishikaki, hata ufanye kwa jina ya Baba na hapo nani ana imani kwa vitendo hapo? Haya, akajitokeza mwingine Mkristo, imama mmoja hivi, akajifunika kanga yake hivi, akafanya hivi. Hakutaka watu waone kwamba ana nini? Anasali.
Unaficha nini? Unaficha nini? Tumsifu Yesu Kristo. Changamoto kuu ambayo tupo nayo sisi watu wa leo hii ni kwamba tuna tatizo, hatutaki kuthibitisha imani yetu kwa vitendo. Hatutaki hata kidogo, hatutaki. Ni shida hii. Huwa nashangaa wenzetu Waislamu. Tunaona mtu amekaa pale, amekaa barabarani kabisa, ameshika sio rozari, ameshika shanga fulani hivi. Unaona anasali tasbia, si ndio? Anasali. Maana yake anaonyesha kwa vitendo kwamba yeye imani yake ni ya Kiislamu. Anasali nini? Tasbia, si ndio? Hadharani. Nani amekuona? Nani amekuona? Wewe umekuona. Wewe umekuona. Nani mwingine amekuona? Na wewe pia unaona? Wengi wamekuona kwamba anasali hadharani. Je, ni wangapi wamekuona Mkristo yuko hadharani kabisa, ametulia zake. Anasali salamu Maria, salamu Maria. Ni Wakristo wangapi? Ataficha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, sisi dini yetu pia ni dini ya ndani. Ni dini ya ndani. Hatuhitaji kujionyesha imani yetu, hatuhitaji kujionyesha kwamba tunasali mbele za watu. Ni sawa. Lakini matendo yetu yaonekane. Matendo yetu ya nini? Yaonekane. Tumdhihirishe Yesu Kristo kwa matendo. Hii ndio kazi ya leo hii. Katekista, unapohubiri leo hii ni kuwafundisha watu kuishi Ukristo wao kwa vitendo. Hizi nadharia zimeshapitwa na wakati. Nani ajui katekesi? Nani ajui? Tumsifu Yesu Kristo. Nani ajui katekesi? Amri ya kwanza ya Mungu inasemaje? Ninyi wote wa Kristo, amri ya kwanza ya Mungu inasemaje? Usiabudu Mungu wengine. Amri ya pili inasemaje? Taja jina la Mungu wako. Ya tatu inasemaje? Shika katika sikio ya Mungu. Ya nne inasemaje? Baba na mama. Ya tano inasemaje? Usiue. Ya sita inasemaje? Ya saba inasemaje? Ya nane inasemaje? Ya tisa inasemaje? Ya 10 inasemaje? Kwa hiyo unaona hizo amri hizo tumezishika kwa akili. Changamoto ya hizo amri ni kuziweka kwenye vitendo sasa. Usiabudu miungu wengine. Ni kweli usiende kwa waganga. Hata unaona mtoto wako anafanya moja, usiende kwa waganga. Usiabudu miungu wengine hata kama unaona kuna vitu vya ajabu ajabu kwako. Hata afike hapa sijui nini, sijui mwaka nani, sijui anakanyagisha mafuta, usiende kukanyaga mafuta. Anaye kanyaga mafuta, anaenda kwenye ibada ya kununua maji ya upako, anaenda kwenye ibada ya kununua mafuta, kukanyaga mafuta ya upako, mimi namhesabia ni mshirikina kama washirikina wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mimi wewe hapo ukienda, mmoja ameenda kwa mganga kienyeji kuagua, kupiga bao sijui nini ramli, na wewe umeenda kule kwenye ibada ya kukanyaga mafuta, kununua mafuta ya upako, sijui umeenda sijui kununua maji ya kunywa, eti kile kikopo kile ni kikopo cha shilingi 500, unaenda kununua kwa shilingi 10,000 maji ya upako. Mimi nakuona wewe ni mshirikina kama washirikina wenzako wengine. Ukija kwangu kuungama, taja na dhambi hiyo pia, kwamba nilienda kwa Mwakapusi kununua maji ya upako, nilienda kwa Mwakapusi kukanyaga mafuta ya upako, nilienda kwa Mwakapusi, nilienda pale kulamba machozi ya upako, nilienda kwa Mwakapusi. Mimi nakuhesabia wewe mshirikina kama washirikina wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo, dini ya leo hii tatizo kubwa ni kuweka tunachokifahamu katika vitendo. Nitakwambia kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja. Sisi wote tunafahamu miaka mingi imepita, watu walikuwa wanafanya kitu kimoja. Watu walikuwa unapokuwa unaona mtu pengine yupo, unaona binti anakaa muda mrefu haolewi, hata hapewi maombi yasiyo rasmi hapewi, si ndio jamani? Alikuwa anaenda kwa mganga, si ndio? Anaenda kuomba dawa ya nani? Ya mapenzi, si ndio? Anapata, anaambia kama jipake usoni. Akishajipaka, anaambia dada habari, dada umewaka waka, naomba namba yako ya simu. Amepewa dawa na mganga, si ndio? Haya, mwingine unaona sijui ameenda kule kwa mganga, amepewa dawa ya kumtawala bosi. Mwingine na wengine mko hapa, ameenda kwa mganga amepewa dawa ya kumtawala mme, si ndio? Mwingine ameenda kwa mganga amepewa dawa sijui ya ulinzi katika shamba. Hata kama mnacheka, ni ukweli. Ni ameenda kuchukua dawa ya ulinzi katika shamba, kama sio wenzako ameenda kuomba dawa ya ulinzi katika shamba, watu hawapo hao. Haya, twende.
Unaenda pia kule kule kuchukua maji ya upako. Haya maji ya upako ya kuweza kuleta nyota ya kupendwa na wanaume. Unapaka vile vile kama dawa ile. Haya, umeenda kule umepata pia mafuta sijui ya upako ya kumfanya kumtawala bosi ili bosi asifokee. Si ule si uchawi ule ule. Nyenye fungukeni nyinyi. Ni ushirikina. Watoto wa waganga wa kienyeji siku hizi wamesoma shule. Watoto wa waganga wa kienyeji wamesoma nini? Shule. Wamemaliza, wana madigrii. Hasa wale watoto wa waganga wenye madigrii yao wale, hawana ajira leo, hawana ajira. Wanafanya nini? Wanasema sasa mimi nitaanza kufanya biashara ya upako. Biashara ya nini? Ya upako. Anachukua zile dawa za baba yake zile, anazinuizia katika mafuta, anazinuizia katika maji. Akishazinuizia katika mafuta na katika maji, anaanza pale kufanya uganga wa kienyeji kupitia jina la Yesu, lakini kumbe ni mganga kama waganga wengine. Ni mtoto wa mganga wa kienyeji amefungua kanisa. Ndio maana unaona kuna wengine wamefukuzwa hata nchi. Kwa nini? Ndio hao hao. Wengine leo wanakuambia kwamba kuna Mungu mmoja. Anaona hii apati ile anasema kwamba kuna Mungu wa tatu. Mwingine anasema kwamba Yesu sio Mungu. Leo anakuambia kwamba Yesu ni Mungu. Baada ya siku mbili anahongwa ile anasema Yesu sio Mungu. Anahubiri kwamba mke ni mmoja. Baada ya hapo watu wana hela wanamwambia bwana wewe, hebu hubiri kwanza kwamba kuna wake wengi ndio inafaa. Akishapewa anaanza kusema kwamba inabidi kuwa na wanawake wengi. Ibrahimu alikuwa na wanawake wengi. Wewe thubutu. Mnapotezwa, mnapotezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unapotezwa. Baki katika dini yako. Ninyi wa mama, ninyi ndio wepesi sana kuhama dini. Nakumbuka Askofu Philibert Muhasi wa jimbo la Tunduma aliniambia kwamba hivi ni afadhali kufa kwa njaa kuliko kufa kwa kula sumu. Ni afadhali ufe kwa njaa kuliko kula chakula chenye sumu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi, ni afadhali kufa kwa njaa kuliko kula chakula chenye nini? Chenye sumu. Ni afadhali ukae nyumbani kwako uangalie mechi ya Simba na Yanga kuliko kwenda kusikiliza mafundisho potofu yanayokupotosha. Unashangaa mtu Yesu, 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 Yesu kabisa. Mungu alimuumba Adam na Eva. Adam alikuwa nani? Mvulana. Eva alikuwa nani? Msichana, si ndio? Akawafunganisha ndoa, akasema nyinyi mzaliane, ninyi miajenge, wewe Adam na Eva miajenge, nyinyi ndio hao hao, si ndio? Leo hii unaona kwenye kabisa juu kuna kachungaji, sio kanabii, kanani? Kana shabikia ndoa ya jinsia moja. Leo unaenda kule, huyu ana upako. Wewe, sikiliza vizuri. Sikiliza wewe, sikiliza, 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 sio. Sio kila muujiza ni wa kimungu. Sio kila muujiza ni wa kimungu. Miujiza mingine kanisa ni ya kishetani. Uelewe kwamba shetani kule mbinguni alikuwa ni malaika mkuu zamani. Alipofukuzwa mbinguni shetani, Mungu hakumnyang'anya nguvu. Mungu hakumnyang'anya nguvu, akamfukuzia duniani na nguvu zake. Sasa zile nguvu ambazo bado anazo za Mungu zile anazitumia katika uovu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo leo hii watu wema wanafanya mambo ya Mungu ya kimiujiza, lakini pia na mashetani pia anafanya miujiza kupitia hao manabii wa uongo wao. Lakini muujiza wa Mungu unakuwa una mantiki, unakuwa ni wa kudumu, unakupeleka katika uzima wa milele. Muujiza hao wa mitume wenu hao wa manabii wa uongo wao wamefukuzwa na nchi wengine, unakupatia muujiza wa fasta fasta, lengo ni kufanya biashara, na muujiza huo utakupelekea katika laana milele. Narudia tena, ni afadhali kufa kwa njaa kuliko kula chakula chenye sumu. Ni afadhali usiende kanisani, yani kama unakaa mbali na kanisa, ni afadhali usiende kanisani, ubaki nyumbani, usikilize Radio Maria, usome Biblia, usome misali ya waumini, kuliko kwenda kwenye makanisa ya kisasa, makanisa ya biashara, uende ukahubiriwe injili yenye sumu inayokupotosha usipate uzima wa milele. Twende kwenye point. Jukumu letu sisi Wakristo wa leo ni kuishi Ukristo wetu kwa vitendo, kuonesha kwa vitendo kama sisi ni Wakristo.
Mpendwa katika Kristo, unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Yakobo sura ya 2 aya ya 18 inasema hivi: nionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nitakuonesha imani yangu kwa matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nitakuonesha imani yangu kwa matendo. Ana maana kwamba